Na mtazamaji, je, wajua kuwa mpenzi wa Samuel Etoo anadaiwa kugeuka chura walipokuwa wamelala? Na pia wafahamu kuwa kuna itikadi kuwa timu ya Gor Mahia hupoteza mechi kila baba anapofika uwanjani. Hii hapa makala ya Dozi Dozi.
Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Amolo Odinga ni kiongozi maarufu na shupavu nchini. Ni kipenzi cha wengi na chukizo la wachache. Ni mpenzi na shabiki sugu wa soka ya taifa letu, hasa timu ya taifa ya soka Harambee Stars. Hata zama za ujana wake aliwahi kucheza timu ya Reunion. Yeye hufika uwanjani mara kwa mara kila kunapochezwa mechi. Ni mzalendo kindakindaki. Kila anapofika uwanjani wengi humwita baba. Hata hivyo, kuna madai, tetesi na itikadi miongoni mwa mashabiki wa timu ya Gor Mahia kuwa timu yao hupoteza mechi kila anapofika uwanjani. Je, unakubaliana nao? Msimu uliopita baba alihudhuria mechi baina ya Gor Mahia na Thika United katika uwanja wa City. Gor Mahia ilihitajia ushindi ili kulitwaa taji la ligi kuu soka taifa Kenya msimu huo. Hata hivyo, mechi hiyo iliishia kwa kilio na huzuni baada ya sare kufungana goli 1-1. Mapema mwezi huu baba alihudhuria mechi baina ya Gor Mahia na KCB katika uwanja wa mataifa wa Moi Sports Center Kasarani hapa jijini Nairobi. Baada ya dakika 90, Kogalo ilisalimu amri kwa kibano cha magoli 2-0 kutoka kwa KCB. Juzi wakati wa fainali ya kuwania taji la ngao ya GoTV baina ya Gor Mahia na AFC Leopards, baba alifika uwanjani. Na kama kawaida, Gor Mahia ilipoteza mechi hiyo baada ya kufungwa goli 1-0 na AFC Leopards. Hadi wa leo, baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia wanaamini kuwa kila anapohudhuria mechi zao timu yao hushindwa. Hata hivyo, kumbuka huu ni umbea tu, madai, tetesi na itikadi za baadhi ya mashabiki wa Gor Mahia na wala sio mtazamo wa hali halisi. Katika tukio lisilokuwa la kawaida, mshambulizi wa timu ya taifa ya Cameroon anayeichezea timu ya Chelsea Samuel Etoo alijikuta amelala na chura katika chumba alichokuwa amekikodi baada ya mechi ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia baina ya Cameroon na Tunisia. Inasemekana mpenzi wa Etoo kwa jina la Frida, raia mzao wa Nigeria, aligeuka kuwa chura usiku wa manane wakati walipokuwa wamelala. Wakati wa tukio hilo, Samuel Etoo alipiga mayowe yaliyowaamsha wahudumu wa chumba hicho pamoja na wageni waliokuwa wamekodi. Hata hivyo, kwa mastaajabu yao hawakumwona chura bali walimwona msichana mrembo ubavuni mwa Samuel Etoo. Baadaye alipoulizwa kilichojiri, Etoo alishindwa kuzungumza na badala yake akanyosha kidole kwa mpenziwe. Steven Mukangai, Dozidozi za Utesi Ugani.